Waliokuwa wapumbavu walichukua taa zao pamoja na mafuta wakaanza kutumikisha ovyo ovyo. Bwana atuhurumie sana. Wakaanza kutumikisha mafuta yao ovyo ovyo. Wasifikiri kama walipewa ahadi ya kungoja bwana harusi wao. Wakaanza kutumikisha mafuta yao pamoja na taa ovyo ovyo kadiri walivyotaka kufanya. Na wakati bwana harusi alipokuja sasa, walikosa vya kufanya. Wale wapumbavu walikosa vya kufanya, lakini wale waliochunga taa zao walifurahi, wakampokea bwana harusi na wakaingia ndani na mlango ukafungwa. Lakini wale ambao walikuwa wapumbavu walikwenda mbio, tusaidie kidogo mafuta yenu ili na sisi hivi. Wakasema hayatatutosha sisi na nini, bali nendeni kwa wale wanaouza. Haleluya! Tega sikio lako usikilize. Ni kusema kwamba ni kweli kwamba huo mfano uko katikati yetu, kwa sababu mfano wa Yesu ni mfano hai ambao hauendi bure. Sisi tunafanana na wale wanawali 10. Tunafanana namna gani? Tunafanana kwa sababu tuna ahadi ya kuja kwa Kristo Yesu, kuja kuchukua waaminifu, kuja kuchukua kanisa. Ndiyo ahadi ambayo tunayo sasa. Tuna ahadi ya kwamba Kristo atakuja kuja kuchukua waaminifu. Lakini sasa katika kungoja Kristo, watu wengine sasa hivi hawajali kwamba Kristo atakuja. Wanatumikisha mafuta yao ovyo ovyo. Na mafuta ni nini? Mafuta ni imani. Ndio mafuta. Imani. Imani ya watu wengi inapoa. Imani ya watu wengine inapoa. Sasa hivi hawajali wala hawakumbuki kama Kristo atakuja. Wanakaa wapo wapo tu. Hawajui kama Kristo atakuja. Na hao ndio wale wanaolinganishwa na wale wanawali watano wapumbavu ambao hawajali kabisa ahadi ya kuja kwa Kristo. Tunataka kusema hivi, jamani, tusijisahau. Sisi tusijisahau kwa sababu tuna ahadi ya kuja kwa Kristo kwenda mbinguni. Haleluya! Tuna ahadi ya Kristo kuja kwenda mbinguni. Na ikiwa tuna ahadi hiyo ya Kristo kuja kwenda mbinguni, sasa tuwe na busara, tuchunge mafuta yetu. Lakini wengine hawachungi mafuta yao, wanakuwa wanafanya mabaya ambayo hayafanani na imani ya kungoja Kristo Yesu. Bwana atuhurumie sana. Nataka niseme kwamba kila mmoja aanze kujiangalia, kwa sababu leo Roho wa Mungu anataka atupe dawa ya kutuponya katika hali yetu. Ni kwamba mfano huu nataka ni useme, sisi kama sisi hivi tulivyo hapa, tunatoka Afrika, ni mbali sana.
Hatua ya kwanza tumeingia katika kupewa vitambulisho na wale watu wa OIM, yani serikali ya Marekani ilitupa vitambulisho ili vibali vya kutambua kwamba hivi tumekubaliwa kwenda Ulaya. Kila mmoja akapewa vile vitambulisho na tukachunga vile vitambulisho, na ndio maana tumefika hapa. Bila kitambulisho hauwezi kufika hapa Ulaya kwa njia hii. Lakini bahati nzuri tulipofika hapa Ulaya ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili, tumeshafika Ulaya, tunafurahia vyakula ambavyo tunavyokula, tunakula nyama, tunakula ugali, tunakula samaki, tunakula yani vyakula vingi sana, tunavaa vizuri, tunaenda makazini, tunapata mishahara, hela nyingi sana mzuri, tunapendezwa sana na mishahara na pesa zetu ambazo tunazozipata. Lakini sasa tuangalie, je, huo ndio mwisho? Jamani, tega sikio neno hili usikie vizuri. Usikae kama mpumbavu. Huo ndio mwisho? Hapana, huo sio mwisho. Sasa mwisho ni kwamba tunangoja kwenda mbinguni. Yesu akija, tuwe sisi wote tayari kwenda kumlaki mbinguni hewani. Haleluya!
Amina.
Angalia sana jinsi unavyoenda. Ikiwa unazoea kufanya mabaya, achana na mabaya. Ikiwa unakwenda katika njia za kutetana tetana, kinywa chako kinakuwa kinatetana tetana, unakuwa mpumbavu, wala si mwenye busara. Wewe ni mpumbavu. Wakati Yesu atakapokuja, utabaki, hautaenda mbinguni kwa sababu unafanya mabaya. Kuzingiziana, watu wengi wako hapo wanazingiziana, fulani hivi na hivi, fulani hivi na hivi. Hivyo vimekuwa vitoweo vya laana ya Ibilisi, kutetana tetana na kuzingiziana, ambayo mambo sio ya kweli. Mnakaa katika hali ya upumbavu sawa sawa na wale wanawali watano waliokuwa wapumbavu, hawakuchunga mafuta. Nisikilize vizuri, tunasema mambo ya kweli. Usipojiangalia shauri yako, kwa sababu kama unazingizia jirani yako uongo na kitu ambacho hauhakikishi, ole kwako, na hautapata siku moja kukumbuka kwamba fulani nilikusema sema hivi, Bwana nisamehe, nilifanya hivi na hivi. Utabaki hivyo hivyo tu kwa upumbavu wako. Unafananishwa na yule wanawali watano wapumbavu. Na Wakristo wengi wamekuwa wazoefu wa tabia za namna hiyo, na hata kunatokea manabii wa uongo katikati yetu, wanatabiri mambo yasiyokuwa yanatoka kwa Mungu. Wanasema kwamba Mungu amejionyesha hivi, na kumbe sio Mungu, ni uongo mtupu. Hao tuko nao katika kanisa hili, na hao wanadanganya wengi, na hata wateule wengine hapa wameshadanganywa danganywa, wanakubali wale manabii wa uongo wako katika kanisa hili. Kwa hiyo kesheni sana kuangalia kama mnajenga kwa njia gani. Manabii wa uongo wako wengi na Wakristo wa uongo wako wengi, na wanafanya kazi zao pamoja na baba yao Ibilisi. Hao ni mitume wa Ibilisi ambao wanaleta uzushi, kuchonganisha chonganisha. Wanafanana na wale wanawali watano wapumbavu. Jihadhari sana. Sisi tunangoja Kristo Twende mbinguni. Na ikiwa wewe unakuwa mzoefu tu wa kutetana tetana tetana tetana, utakuwa hautaingia mbinguni, utabaki. Bwana atuhurumie sana. Kuna wanabii wa uongo, kuna Wakristo wa uongo, na hao Biblia inasema kwamba ujiepushe nao, kwa kuwa wanadanganya wengi, na wengi wanakubali maneno yao kana kwamba ni wa kweli, kumbe ni wa uongo. Kama tukisoma Tesalonika sura ya pili, Kolosai sura ya pili mlango wake wa 8, unasema kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kwa kuwa ndani yake unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa njia ya mwili. Alafu huko ataonekana kweli fulani anasemaga kweli, fulani anasemaga na roho. Akisema yule fulani anaonaga roho anamuonyesha. Ni upotovu mtupu, ni mzushi. Huyo analeta chuki kati ya ndugu na ndugu, wachukiane. Kuna wengine wanakuwa na chuki, hawataki kupenda kuona wengine. Hiyo ndiyo njia ya Ibilisi. Hiyo ndiyo njia ya upumbavu, kama wale wanawali watano waliokuwa wapumbavu. Hii ni kweli. Lazima angalia mwenendo wako. Je, unasimama vizuri? Na huku unakuwa unafikiri labda wewe uko sawa, kumbe umekufa. Biblia inasema kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sisi tunangoja Kristo. Ndio ahadi ambayo tunayo, tunangoja Kristo. Na ikiwa wewe unakaa kama upumbavu tu, kuchekana chekana, kuzozomea wenzako, kufanya fanya vingine vingine, watu wengine wanaanza kuwa na chuki. Kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, kuna wengi hawapendi wakwao, sio waimbaji wa matetano matetano, wenye kiburi. Tafuteni utakatifu. Hata kwamba hatuko watakatifu, lakini tujaribu kutafuta utakatifu, kwa sababu tunakuwa karibu na madhabahu ya Mungu, na Mungu atabariki kanisa kupitia waimbaji ambao wanaojitakatisha. Na nyimbo zenu kama mnajitakatisha zitakuwa zenye baraka na kanisa itabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Maana ninaposema Bwana asifiwe, kikundi cha waimbaji hawaitiki. Hamsikii? Waimbaji hawaitiki, wanachukizwa. Kama mnachukizwa basi shauri yenu, jiangalieni nafsi zenu wenyewe, kwa kuwa mna ahadi ya kwenda mbinguni kwa Kristo Yesu, na hamtakwenda mbinguni msipojiweka vizuri mbele za Mungu. Hii ni kweli. Acha kinywa chako kimsifu Mungu, kinywa chako kisisifu ibilisi, matetano, mazingizio. Acha chuki, magomvi. Hapana, hivyo havifanani na Mungu, vinafanana na shetani. Usikie usisikie, Biblia inasema, tunasema kadiri Biblia inasema. Wakristo wa uongo wako katika kanisa hili na wameshazoofisha watu wengine kwa maneno maneno ya uongo mtupu. Jiangalieni sana. Alafu kinywa chako kinashuhudia shuhudia uongo, alafu huku kinaomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu tunaomba baraka. Unafikiri utapewa baraka wewe? Baraka ziji zinakuja kwa watakatifu, wale ambao wanaojilinda mioyo yao. Unasema kweli. Sasa nakuambia kwamba je, utakuwa tayari Kristo atakuja? Utakuwa tayari kwenda naye? Kama Kristo anakuja, utakuwa tayari kwenda na yeye au hautakuwa tayari?
Jiulize moyo wako. Je, Kristo akija utakuwa tayari kwenda naye au hautakuwa tayari? Basi ni kitu cha kuangalia, tusizubaishwe na hali ya fahari ya nchi. Adui shetani anafanya kazi masaa 24 halali, anachonganisha ibilisi, analeta uzushi. Alafu huko unasema kwamba hivi na hivi na kweli ni kweli kabisa. Hapana. Shetani anafanya kazi yake. Kwa hiyo jiangalie jinsi ulivyo. Biblia inasema kwamba je, unajenga juu ya mwamba au unajenga juu ya mchanga? Jiulize nafsi yako, unajenga juu ya mwamba au unajenga juu ya mchanga? Ukijenga juu ya mwamba, hapo ni vizuri, kwa sababu mwamba ni Yesu Kristo. Haleluya. Mchanga ni shetani ambao hauna nguvu zozote. Kwa hiyo neno hili tuliangalie sisi Wakristo ambao tuna ahadi ya kwenda mbinguni, kwa sababu tuna chapa ya Kristo Yesu katika miili yetu. Mtu asitutaabishe tena, kwa sababu tuna chapa miilini mwetu, chapa ya Kristo. Mtu mmoja aniambie chapa ya Kristo ni nini? Mtu mmoja aniambie, asimame aniambie chapa ya Kristo ni nini ambayo iliyo katika mwili wako ni nini? Ni matendo, mwingine ni roho, mwingine nyinyi waimbaji hamsemi hata kusema matendo, mwingine. Bwana asifiwe sana. Ni sawa, ni matendo, lakini chapa ambayo tunayo ni kuzaliwa mara ya pili, kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndiyo chapa ambayo tunayo ya Kristo. Bwana asifiwe. Na hii itatupatia imani kubwa, lakini tunavyo vita vikali ambavyo shetani anakuja, ni adui wetu, anatupiganisha ili tuache matendo ya nuru tuingie katika matendo ya giza. Vita vikali ambavyo tunavyo, usipojiangalia utakuwa mpumbavu na wala siku ya Kristo hautaijua. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Roho Mtakatifu anataka atusaidie kutupa dawa. Na unapokunywa dawa vidonge, kama una ugonjwa, unapokunywa dawa uhakikishe kwamba dawa itakuponyesha. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Alafu uanze kujiangalia, je, mimi ni kweli Kristo akija nitaenda mbinguni au sitaenda? Je, matendo yangu hivi kweli ni kweli au vipi? Alafu tunapoimba chorus hii, fanya hatua au ungeinua kidole juu kwamba mimi siko tayari kabisa, hata Yesu anaweza kuja, siwezi kuingia mbinguni. Inua kidole chako, Roho Mtakatifu atakusaidia, akupe dawa. Usione haya. Ni wewe mwenyewe ambaye unayengoja Kristo mwenyewe, unangoja Kristo ili uende mbinguni. Hautaenda mbinguni kwa sababu ya mama yako au ya baba yako. Utakwenda mbinguni peke yako. Kristo akija akikukuta unakuwa tayari, moja kwa moja unachukuliwa na kwenda. Ni kitu cha ajabu cha miujiza, muujiza mkubwa ambao Kristo atakapokuja ulimwengu wote utashangaa na wenye uwezo wa dunia watatetemeka siku hiyo. Jiangalie nafsi yako. Kama kinywa chako kilikuwa kinatetana tetana, njoo ujipatanishe na Mungu. Kama unakuwa unasingizia, njoo ujipatanishe na Mungu. Tunaimba chorus hii, kila mmoja ainamishe kichwa chake. Namtafuta Yesu akae moyoni, Namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu yu Bwana, karibu ingia, moyo unataka. Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu yu Bwana, karibu ingia, moyo unataka. Uongozi wa Yesu, karibu ingia, moyo unataka. Uongozi wa Mungu, karibu ingia, moyo unataka. Uongozi wa Roho, karibu ingia, moyo unataka. Uongozi wa Yesu, karibu ingia, moyo unataka. Uongozi wa Roho, karibu ingia, moyo u. Fanya hatua yako, njoo ujipatanishe na Mungu wako. Usione haya, njoo ufanye hatua yako, njoo. Roho atakuponya, atakupa dawa ya uwe mzima. Fanya hatua, njoo hapa ujipatanishe na Bwana Mungu wako. Simama uje ujipatanishe. Uongozi wa Roho, karibu ingia, moyo unataka. Ndio, kama unaona haya kwamba nikienda kule mimi ndo nitaonekana mimi ndo wa dhambi, shauri yako. Tunakuwa na wimbo mmoja unaimba, shauri yako, shauri yako, shauri yako. Kama unakuwa na moyo mgumu, shauri yako. Shetani anakuweka moyo kuwa mgumu, unakuwa mtumishi wa shetani vivyo hivyo. Unaanza kuona haya, na wakati unaposema sema mwenzako hauoni haya, unaendelea kutetana tetana tu. Acha kutetana, funga midomo yako, linda moyo wako, ili siku ya Kristo atakapokuja uingie mbinguni. Usijali wale watu wanaokuja wanasema sema mahabari ya uongo. Shauri yako. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Baba, tunashukuru sana kwa sababu muda wako ndio huu na maneno haya yanatoka kwako. Na tazama watu wako hawa wamesikia maneno yako, lakini yupo adui ambaye anawafanya kuwa wagumu. Kwa hiyo Mungu, tembelea watu wenye mioyo migumu, vunja makusudi ya shetani, na Roho wako Mtakatifu atawale ndani ya watu wako. Asante Mungu wetu ulio. Asante Mungu kwa sababu uko hapa. Asante Mungu kwa sababu unashauri mioyo yetu, na tunavyo vita vikali ambavyo hatuwezi. Shetani anatupiganisha vita vikali sana, hatuwezi bila wewe Mungu. Utukaribie, utushindie majaribu yote ambayo yanayokuwa pamoja na sisi, utushindie majaribu ya aina yote. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja na sisi, na kanisa lako hili nimeliweka mikononi mwako Mungu. Acha roho ya shetani isiwe na nafasi, bali roho wako Mungu atawale kanisa hili. Tembelea kila mmoja. Tunaomba Roho wa kweli akae katika mioyo ya watu, utawale midomo yetu, vunja.
Tunaomba upewe nafasi katika mioyo yetu. Tunakupa nafasi Mungu, njoo ututawale. Mapenzi yako yafanyike ndani yetu. Badilisha maisha yetu ya kila siku. Na mienendo yetu Mungu ibadilike. Badilisha mienendo yetu mibaya. Tufanane na wewe Kristo wakati utakapokuja ili tukulaki hewani Mungu wetu. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.